Kama kawaida yetu tena kwa mara nyingine, kampuni yetu ya Simba Supply Chain Solutions Limited chini ya uongozi mahiri wa wakurugenzi wetu wa kampuni pamoja na bodi yetu ya wakurugenzi wameendelea kufanya jitihada kubwa za kuendelea kuwashawishi wateja wetu wa ndani ya nchi ya Tanzania na majirani zetu upande wa Zambia na DRC na Uganda kuendelea kutumia bandari ya Tanga kwa ajili ya kupitia shehena zao. Kama mnavyofahamu, tuko hapa sasa bandari ya Tanga takriban miaka 5 sasa, lakini tangu mwaka 2023 ndio tulianza rasmi kupokea meli yetu ya kwanza kupitia bandari ya Tanga, na tangu hapo mpaka sasa hivi kampuni yetu ya Simba Supply Chain Solutions Limited tumeshapokea jumla ya meli sasa ni 13. Kwa hakika ni mafanikio makubwa kwa kampuni yetu ya Simba chini ya kampuni yetu ya Simba Terminals, kwamba tunajivunia mafanikio makubwa ambayo wakurugenzi wetu pamoja na timu ya management na wafanyakazi wameendelea kufanya kazi kwa bidii, kufanya huduma ambayo ni nzuri, huduma ambayo ni ya ufanisi mkubwa kupitia bandari yetu, na hatimaye wateja wetu wamezidi kuendelea kuwa na furaha na kuendelea kuonyesha commitment yao kuendelea kupitia bandari ya Tanga, lakini kupitia kampuni yetu ya Simba Terminals. Kama mnavyoona leo tena ni mara ya pili katika mwezi huu tumepokea meli yetu ya pili. Meli nyingine mwezi huu ilikuwa tumepokea wiki mbili na zimepita, ambayo kwa mzigo wa ammonium nitrate. Na leo hii kama mnavyoshuhudia meli yetu nyingine ya WL MUROM ambayo imekuja imepakia mzigo kutoka bandari za Russia. Mzigo wenyewe ni mzigo wa aina ya ammonium nitrate ambayo tuna jumla ya tani 6970 za bidhaa ya ammonium nitrate ambayo ni kemikali kwa ajili ya matumizi ya kwenye viwanda na maeneo mengine ya migodi. Bidhaa hii kiasi itatumika hapa ndani ya nchi kwa wateja wetu walioko ndani ya nchi, lakini pia nyingine kiasi kikubwa tunatarajia itapelekwa katika nchi jirani za DRC, Zambia pamoja na kiasi kingine Uganda. Kama nilivyosema, tumeendeleza jitihada hizi na wateja wanaopita hapa kama nilivyosema, sio wateja ambao walikuwa wanapitia bandari ya Dar es Salaam. Ni wateja ambao tumewashawishi kwa muda mrefu. Tumeleta makundi mbalimbali ya wateja wetu kutoka sehemu mbalimbali, kutoka DRC, kutoka Zambia, kutoka Uganda, kutoka South Africa na kutoka nje ya Tanzania, kwa maana overseas, kwa maana Ulaya na China, ambao tumewaleta kwa vipindi tofauti kuja kuona maboresho yaliyofanyika ndani ya bandari ambayo kwa kweli yamezidi kuwavutia na kuona kwamba sasa baada ya kupitisha mizigo yao kwenye bandari zingine za kusini mwa Afrika na kaskazini, basi wapitie bandari ya Tanga kupitia huduma zetu za kampuni yetu ya Simba Terminals. Tumefanya jitihada tofauti, tumeendelea kuboresha usalama ambao ndio focus yetu ya kwanza, usalama kwanza kwa ajili ya wafanyakazi wetu na stakeholders wengine, lakini pia usalama kwa ajili ya mzigo na bidhaa za wateja. Tumeweza kuboresha huduma zetu kwa maana ya kupakua mzigo kwa haraka na kusafirisha kwa haraka na kwa usalama kwenda kwa wateja wetu sehemu mbalimbali. Na tunamshukuru Mungu kwa muda wa miaka 3 ambayo tumefanya biashara kupitia bandari ya Tanga, kwa kweli hatujapata matukio yote ya kiusalama ambayo yangeathiri aidha mfanyakazi au yakaathiri bidhaa ya wateja wetu au yakaleta madhara pia kwa mazingira, ambayo ni jambo ambalo ni la msingi kabisa katika biashara tunayofanya. Tumewekeza kwenye vifaa mbalimbali kama nilivyoeleza safari iliyopita. Tumeshakuwa na ndani ya bandari ya Tanga tuna eneo ambalo tumekodisha kwa ajili ya kuweka bidhaa za wateja wetu. Tumenunua bagging machine kwa ajili ya kuweka mizigo ambayo ni ya kichele kwenye mifuko na kuishona na kuisafirisha kwa wateja wetu. Tumenunua vifaa mbalimbali, forklifts ambazo kwa kweli zinasaidia kwenye maeneo yetu, lakini hata pale ambapo inaonekana bandari ina changamoto wakati mwingine, basi tumekuwa tunachukua jukumu sisi pia la kuweza kusupport bandari hili kuhakikisha kwamba meli za wateja wetu zinahudumiwa kwa haraka zaidi na kuongeza ufanisi wa wetu kama kampuni ya Simba Terminals, lakini pia kuongeza ufanisi wa bandari ambayo kwa kweli kama sisi Watanzania wafanyabiashara wazalendo kwa kampuni yetu ya Simba Terminals tunajivunia uwekezaji uliowekwa hapa, ambao tunaamini kabisa kwamba kama biashara haitafanyika hapa, maana yake ni kwamba uwekezaji ufanyika hapa utakuwa na maana yote, kwa sababu zimetumika fedha nyingi za Watanzania. Kwa hiyo tunapenda kutangaza kwamba tunazidi kuunga mkono jitihada za serikali yetu ya awamu ya sita kupitia kwa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa aliofanya hapa, Maboresho makubwa waliyofanya katika miundombinu. Shukrani za pekee zifikie mamlaka ya bandari, kwa maana meneja bandari ya Tanga na wafanyakazi wote bandari ya Tanga, wafanyakazi na viongozi na wafanyakazi wa mamlaka ya mapato Tanzania, GCLA, wenzetu wa NEMC, wenzetu wa afya, wenzetu wa usalama na mazingira, na kwa hakika taasisi zote ambazo zimekuwa msaada mkubwa kwa ajili ya shughuli yetu. Kwa sasa hivi tuna eneo ambalo tumenunua ndani ya mkoa wa Tanga kutoka bandarini kama wastani ya kilomita kama 4.5 mpaka kilomita 5, ambazo tayari tumeshaanza kufanya uwekezaji wa kujenga godown kubwa kwa ajili ya kuhifadhi mizigo. Kama unavyoona bandari ya Tanga ilivyo, eneo lake limezidi kuwa dogo kufuatana na shehena inayoingia sasa. Kwa hiyo katika kuonyesha mshikamano na uwekezaji kwa kuisaidia bandari ifanye kazi vizuri kwa maana ya kupumua, tumewekeza kwenye hilo eneo ambalo tunategemea kwamba ifikapo mwezi wa 10 tutakuwa tumeshapata angalau tumeshapata godown mbili tumeshazijenga, ambazo sasa wateja wanaokuja hapa watapata nafasi ya kupata magodown ambayo yana uwezo na yamejengwa kwa viwango ambavyo vinakidhi mahitaji ya kitaifa na mahitaji ya kimataifa kwa ajili ya bidhaa mbalimbali kwa ajili ya wateja wetu. Tunazidi kuomba wale wateja wetu ambao wako ndani na nje ya Tanzania, nazidi kuhakikisha kwamba kampuni yetu ya Simba Supply Chain Solutions Limited chini ya wakurugenzi wetu na wafanyakazi wa kampuni yetu tunazidi kuboresha huduma zetu, na wakitaka kutupata wachague kampuni kwa kuwahudumia, basi wakumbuke kampuni ya Simba Supply Chain Solutions Limited chini ya kampuni yetu ya Simba Terminals ambayo ndio hasa imejikita kwenye ile eneo la huduma za kibandari. Kuna wenzetu wengine walioko nje ya Tanzania bado wanafikiri kwamba bandari ya Tanga ni bandari kwa ajili ya meli ndogo ndogo na mitumbwi tu, lakini wale ambao tumewaleta na matangazo ambayo tunafanya na wengi ambao tunatembelea ndani na nje ya Tanzania wamethibitisha kabisa kwamba kumbe bandari ya Tanga ina uwezo mkubwa. Kama alivyosema, manufaa makubwa yanapatikana kwa sisi kama wafanyabiashara, lakini pia manufaa kwa serikali kwa ajili ya kodi mbalimbali zinazopatikana katika huduma mbalimbali za usafirishaji. Magari yanatumia mafuta wanalipa kodi, watu wanapata nafasi, hata mama ntilie wanapata nafasi ya kupata riziki vile vile hapa. Lakini fikiria gari inatoka hapa inaenda Kongo zaidi ya kilomita 2000, manufaa mangapi huko njiani watu mbalimbali wanaopata manufaa kwa ajili ya biashara inayofanyika. Kwa hiyo kwa kweli nisema tu kwamba sisi kama kampuni ya Simba Supply Chain Solutions Limited tutaendelea kuimarisha huduma zetu na kuendelea kutumia bandari yetu ya Tanga ili kuweza kuleta manufaa makubwa zaidi ya kiuchumi ndani ya Tanzania, na kwa maana hiyo pia kuwasaidia majirani zetu ambao kupata nafasi ya kuweza kuwa kwenye ukanda wa bahari.